Karibu kwenye Ni Nani ya Anwaary TV. Leo tunaendelea na segment yetu nyingine inayohusiana na kipengele cha Ni Nani. Tunaenda kumzungumzia Lameck Lawi, mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mimi ni Ahmad Bizunza, mchambuzi wangu ni Yusufu Ramadhani Mpuma ambaye atakuja kutuambia ni kitu gani ambacho anaweza kakiongeza Lameck Lawi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kweli atajiunga na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yusufu, habari yako?
Salama kwema,
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaendaje?
mambo mazuri kabisa.
Simba Sports Club wamehusishwa na kumsajili beki wa Coastal Union Lameck Lawi. Endapo itakuwa ni kweli wamemsajili Lameck Lawi, ni kitu gani ambacho watakuwa wameongeza kwenye kikosi chao? Ni mchezaji muhimu ambao walikuwa wanamhitaji au inakuwaje?
Ukiangalia kwa nafasi ya ulinzi ya Simba, Lameck Lawi moja kwa moja kama wanamhitaji ni chaguo sahihi, kwa maana unaona ni beki mzuri, age yake bado inaruhusu, umri wa miaka 18. Pia ukiangalia moja ya sehemu ambapo anahudumu sasa hivi katika timu ya Coastal Union mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana na Lumumba kutoka DRC Congo. Kwa maana ukiangalia kwenye partnership yake na Lumumba wanacheza vizuri sana, na ukiwatoa Young Africans mpaka sasa hivi walioruhusu magoli 13, wanafuatia Coastal Union walioruhusu magoli 18, huku Azam magoli 20 na Simba magoli 24. Unaona kabisa Coastal Union ni timu ya daraja la kati inaruhusu magoli machache kuliko title contender Simba Sports Club. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Lameck Lawi ni beki aliyefanya vizuri, na ukiangalia msimu uliopita alikuwa ni beki yani mchezaji bora chipukizi. Kwa hiyo unaona kabisa ni moja kwa moja utakuwa ni usajili mzuri, usajili ambao ni mchezaji ambaye anakuja ana develop siku hadi siku. Ukiangalia msimu uliopita ni mchezaji ambaye mchezaji bora chipukizi. Tunakuja msimu huu ana mwendelezo mzuri kwenye safu yake ya ulinzi, ni timu ya pili kwa kuruhusu magoli machache. Kwa hiyo kama Simba watamuhitaji Lameck Lawi, ni mchezaji sahihi katika eneo sahihi, kwa sababu ukiangalia hata eneo Inonga Baka amekuwa hana mwendelezo wa kiwango chake, sio yule ambaye tulimwona Afcon. Angalia Kennedy Juma tangu asajiliwe sasa hivi ana takriban zaidi ya miaka 3 na kuendelea, lakini performance yake imekuwa si ya mwendelezo, japokuwa amekuwa akipewa nafasi, amekuwa akijaribu kufanya vizuri, lakini makosa bado yale ya kiulinzi. Hussein Kazi kasajiliwa pia hajawapa kile wana Simba wanachohitaji. Kwa hiyo Simba moja kwa moja tunasema kwamba kama watapata ni big deal.
Unadhani Lameck Lawi akienda kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba anaenda moja kwa moja kuingia kwenye kikosi ambapo hapo kuna Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka, kwa maana anaenda kuwatawanyisha hawa watu wawili, mmoja akae benchi ili aingie Lameck Lawi, au Lameck Lawi ataenda kukaa aendelee kujifunza kutoka kwa wachezaji wawili ambao ni foreign players, na tunajua kasumba za soka la Tanzania, mchezaji anapotoka nje anaonekana ana uwezo mkubwa, hata kama atakuwa hajui, lakini atapewa thamani ya juu kuliko yule mchezaji wa ndani. Unaliona likienda kutokea hili kwa Simba kwamba Lameck Lawi aaminiwe na kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kumweka mmoja kati ya hawa mabeki wawili benchi?
Inawezekana kabisa moja kwa moja akaingia na akapata nafasi kutokana na the way anacheza mipira ya juu, anaweza kucheza kuanza chini, ile 1v1 anaonekana pia ni mzuri. Coastal Union wamekuwa na sifa moja ya kutoa mabeki bora sana hapa nchini. Msimu juzi wakati anasajiliwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Watanzania wengi hawakuamini kwamba moja kwa moja anakwenda kupata nafasi Yanga, lakini alikwenda akapata nafasi. Ibrahim Ame mpaka sasa hivi tunazungumzia moja ya mabeki wanayefanya vizuri sana, walikuwa wakicheza partnership na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo unaona kabisa Coastal Union kwenye kuzalisha mabeki ni timu ambayo inafanya vizuri. Wameondoka hao, walijua labda Coastal Union wataporomoka. Anarudi Lameck Lawi, kijana mdogo kabisa, amezaliwa Arusha. Ameanzia soka lake Mwanza pale, akaingia Coastal Union, timu ndogo. Sasa hivi tunamuona kabisa anacheza na ni tegemeo kwa taifa. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa unaona kwamba ni beki ambaye ana uwezo wa kupata nafasi na ana uwezo wa kuchallenge hata wale wachezaji wa kigeni.
Endapo Simba watamsajili Lameck Lawi, wanapaswa kumwamini na kumwacha yeye acheze na Che Malone au yeye acheze na Inonga, wasiongeze beki mwingine, maana kuna taarifa inawezekana Henock Inonga Baka akaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kama Henock Inonga ataondoka kwenye kikosi cha Simba, Simba wamwamini Lameck Lawi, endapo atamsajili yeye ndo atengeneze partnership ya kiulinzi na Che Malone Fondoh.
Simba wana mahitaji makubwa sana katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo moja kwa moja kama Henock Inonga Baka ataondoka, Simba itahitaji beki mwingine wa kimataifa, huku Lameck Lawi pia atakuwepo ili kutanua wigo wa selection ya kocha kwamba anahitaji kucheza na beki gani kwa siku ya leo kutokana na game approach. Labda nitaanza na Lameck Lawi na Che Malone Fondoh, au labda Hussein Kazi au na beki mwingine. Unajua siku zote kocha, yani kwenye eneo ambalo huwa wanazingatia sana katika upangaji wa wachezaji ni kwenye eneo la backline. Hivyo kabisa mimi naamini kama Henock Inonga Baka ataondoka, na ndo alikuwa muhimili wa timu ya Simba kwenye eneo la ulinzi, hivyo Simba watahitaji kuongeza beki mwingine mzawa ambaye atakuja kufidia yale ya kina Hussein Kazi na Kennedy Juma ambaye wamekuwa wafanyi vizuri, na watahitaji kuongeza beki mwingine ili kuja kuziba gap la Henock Inonga Baka kama ataondoka.
Unadhani sasa kwenye hiyo ya kuziba pengo la Henock Inonga, kwa nini asibakie huyu huyu Lameck Lawi ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Inonga na walete mchezaji mwingine, endapo yani awepo Lameck Lawi na mchezaji mwingine tena aje, badala ya kumwacha tu Lameck Lawi?
Ni kijana mdogo bado anakuwa, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kudevelop kiwango chake. Ukiangalia ni kijana mdogo, amezaliwa Septemba 12, 2005. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 18. Tunasema ndo anazidi, yani ile stage sasa ya kukua kwenye mpira ndo hii tunaiona. Yani tunasema kwamba wachezaji wa design hii wanahitaji kucheza na experience player ili kuendelea kudevelop kiwango chake ili aendelee kukua zaidi. Na akienda Simba Sports Club sidhani kama atasalia katika hichi kiwango alichokuwa nacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba akienda Simba Sports Club ataendelea kukua, kwa sababu Simba ni timu ambaye ina pressure kubwa. Kitu cha kwanza ukiangalia Simba ina uhitaji wa matokeo katika kila mchezo inayoingia uwanjani. Hivyo Lameck Lawi kama atasajiliwa moja kwa moja ataipa Simba faida, kwa sababu bado ni kijana, ana uwezo wa kucheza miaka 7 mpaka 10 ijayo. Kwa hiyo itakuwa ni faida, hivyo atahitaji kuongezewa backup ya mchezaji mwingine mwenye experience na mashindano, kwa sababu Simba ni timu ambayo inashiriki mashindano mengi, CAF Champions League, kombe la ligi ya Tanzania. Hivyo atahitajika beki ambaye ana uzoefu. Kuna muda tutahitaji uzoefu kuliko kipaji zaidi.
Kitu gani ambacho anaenda kukiofa, yani ambalo unaona hili ni tatizo la msingi kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini Lameck Lawi anaenda kulitibu lile tatizo kwenye lile eneo la ukuta? Ni aerial balls au ni sweeping? Kitu gani anaenda kukitengeneza, anaenda kukitibu kwenye ukuta wa Simba?
Ukiangalia Simba the way wanaruhusu magoli, asilimia kubwa ya magoli Simba wanayoruhusu ni yale magoli ya kuchopu. Ukiangalia hata goli la wakati wanacheza dabi ya Kariakoo, Khalid Aucho, ni mpira ambaye walitengeneza kama vile offside track, alafu mpira ukapigwa area balls ya kuchopu, mpira kwenda kudondoka kwenye eneo la hatari, Gwede anatokea anamaliza. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye mipira ya juu Lameck Lawi atakwenda kuisaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana.
Lameck Lawi anaenda kutibu tatizo la mipira ya juu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni endapo atafanikiwa kumchukua na kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wao wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, na ukifanya hivyo unabakia kuwa mwanafamilia wa channel hii, ambapo wewe utaendelea kupata kile ambacho ni exclusive ambacho tumekiandaa kwa ajili yako. Mimi ni Ahmad Bizunza, tukutane next time.